Sifuna, ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons. Tutakanyaga mtu mpaka akufe. Asanteni.
Hata baada ya hii maneno yote bado tunapendana. Mimi niko na salamu yako ya rafiki yako Mheshimiwa Aden Duale, nitakupatia salamu yako specifically. Alinipatia contribution, nitakupatia. Mheshimiwa William Ruto pia alinipatia contribution yako. Si yenu, si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu. William Ruto ni two term.
Get ready, get ready, get ready.
Asante sana. Sasa harambee, harambee, ndio mafuta ishuke. William Ruto must.
Nimekuja kuongea kama muko na excitement nyingi. Halo? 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 Kwa majina naitwa Ruth Adhiambo Odinga Nyakamani, mama shujaa. Mimi ndio ule mategotega nasumbuanga wanaume wa Kisumu na wanaume wa Kenya wote.
Mheshimiwa Matiang'i, hata mimi kuna vitu nataka kukuambia na nataka niambie hawa Wakenya ambao wamekaa hapa. Hakuna mtu hapa mbele katika siasa ambao hatujakwaruzana. Huyu Mheshimiwa Kalonzo huyu, nikiwa katibu wa chama nilimvuruga tu sawasawa, anajua. Lakini tulikaa 2022 kama wanaume wawili pale Serena, na akaniambia, "Sifuna, ulinikosea hapa," shake mkono, tukaingia kwa uchaguzi. Hata baada ya yeye kunyang'anywa running mate alisupport baba huyu Mheshimiwa Kalonzo. Huyu Mheshimiwa Matiang'i, kulikuwa na by election hapa Bonchari, niseme nisiseme? Bwana, ulitusukuma bwana. Ndio ukweli tu. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Janet Ong'era, atakuambia Mheshimiwa James Ongwae, yule alikuwa mbea.
Alafu unasikia mtu mwingine anasema ati hii housing levy nitakuja kusimamisha, hii affordable housing nitakuja kusimamisha. Mtu mjinga, yani mtu mjinga, akili kidogo, akili kidogo. Nilikuwa naona jamaa mwingine hapo wa 50 years amekuwa kwa hii uongozi, anasema kazi yake ya kwanza ni kuja kuondoa affordable housing na kuondoa housing market. Alafu sasa smart city ya Bungoma tutajenga aje? Na mbona haijajengwa all these years? Nyinyi mnanielewa? Tujihadhari sana. Tuko na viongozi akili yao.
We don't hate William Ruto. The guy just doesn't know what to do. His capacity is beyond average. He is below par. He is everything is a deal. He sells things to make money. He's already a trillionaire. He wants to own islands. He's building a hotel which has got 2,000 rooms. He wants a university in his name, a hospital. Hey, Mr. President, good night, everybody. God bless you.
Mwizi! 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 Mwizi!
Hakuna mwizi kama Ruto. Hakuna mwizi kama Ruto. Hakuna mwizi kama Ruto. Hakuna.
Nimeona hata aya, nimeona Winnie akipita hapa. Winnie yako wapi? Na nimeona hata Sifuna. Sifuna uli mulamu? Abaluya bange, ibindu bichenjanga, ibindu bichenjanga nasiruna kumusike. Kwa hivyo mjisikie nyumbani.
Hii Bungoma mtashangaa. In 2, 3 years, you will see a different Bungoma.
You're being funny.
You know? Hii ghorofa kubwa kubwa mnaona hapa Nairobi, mtakuwa mnaonea huko Bungoma. Yes.
You just need to have these leaders who have been brought up by Moi Cabal to Just give way, stay at home, and leave to some people like us who have the potential to crack a whip without fearing anybody.
Simbo, Simbo, Simbo.
Because we have nobody to fear. There's nobody you've done business with.
Yɛnhwɛ video, let's watch some small video.
This is the lady who took me out of boyhood. She is a doctor, she is a pediatrician, and she is the one with whom we grew together. But I thought that now, at my age, I don't want her to scratch me, I don't want her to massage me. So I brought her helper, Judith Oburu. Judith is also an accountant by profession.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Bwana Senator Onyonka bwana. Senator Onyonka, when I grow up I want to be Senator Onyonka. Jamaa bwana ako na watoto 12 bwana. Kuna wanaume huku nje bwana. Na mabibi sijui wangapi. Bwana wameintroduce huku kwa burial ya mama yake bwana, hadi watu wanashangaa, watu wanashangilia tu. Mpaka yeye mwenyewe anashangaa kama hawa ni wangu wote. Kuna wengine niliona wanasema ati salary ya Senator Onyonka yote ni fees. Inaenda fees yote. Sijui kama watch hiyo. Hebu tafuteni hiyo video bwana. Ni kubaya huku nje. Senator Onyonka ni moto.
Lime kahawa iko na mang'ondo. Eh? Lakini msisahau mahindi, tutalala njaa. Eh? Lakini pia tugawe, tuwe na food crop kidogo.
Wewe alafu hiyo tabia ya kutuambia maskari tunaishi kwa mikebe, eh? Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha.
Raila was in Moi's cabinet. Musalia was there. Kalonzo was there. Moses Wetangula was there. Uhuru Kenyatta was there. And others, Saitoti and the rest who have died. All of them were in Moi's government. Then Moi left and we said Moi must go. Raila left Moi. Uhuru remained with Moi. And Kalonzo left. Mudavadi remained with Moi. So we had Moi, Mudavadi, Uhuru on one side. Raila, William Ruto, Kalonzo on the other side. 20, that was 202.
2002, yes.
Have you heard me introduce another name?
It's about to go down.
From 207. They are basically the same monkeys. Is this the same forest?
Yes.
Different monkeys. They are changing, they are changing, they are changing. There are people asking ati Raila anaunganaje na Ruto? Why not? They have worked together before. So you wonder why are these people easy to work together immediately after election? They have worked together before. Wajinga ni nani? Wananchi.
Simbo, Simbo, Simbo.
You are electing the same people thinking you are electing change. It's the same people. So ndio tunasema hawa watu wote fagia.
Yes! Yes!
It starts with the president. And that's what I'm telling you.
ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea.
Who did this to us?
Kuambia watu ati Kaluma anasema Ruth Odinga toka kwa party. Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM? ODM is here to stay and I'm here to tell you, tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na tu lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima tuangalie na nyinyi ndio ground, sio mwenye wamekaa hapa juu.
My people, Kasongo jana alirukwa na Sylvanus Osoro futi 10 pale Kisii kwa kina Onyonka. Kila mtu alikuwa anasimama, Sylvanus this, Osoro that, Osoro this, Osoro that. In fact, they know him very well, anakuanga na mdomo na kiburi mingi. But yesterday he was humbled by everyone. Mpaka akasimama akasema, hata muone mseme one term nyote, mimi I still need a seat in Kisii. Mimi siko hapa kupigania Ruto. Ruto si bibi yangu, Ruto si brother yangu, Ruto si my relative. In fact, the only thing that brings those people together is politics. You know they very well they are close allies, but jana alimruka because the pressure could not sustain him there. Wanasemanga, if you can't fight them, you have to join them, and that is what he did. Sylvanus Osoro jana alishukisha kiburi chini, yani mpaka to a point the same person who has been trashing Matiang'i all time jana alijihumble akasema, oh, Matiang'i is my relative, in fact we come from the same ward. Osoro huyu mmoja mwenye munatambua mpaka hata aliaibika, he had to talk with Ekegusii so that most of the people musielewe, but sisi wa Kisii ni akina nani, we have to translate to you na mjue jana aliruka Kasongo.
Mjengo haikukuweko hii. It was not here. Mimi nimekuja kujenga. Hiyo State House mnaona hapo ilikuwa jua kali. Saa hii nimerekebisha. Kwa sababu sasa kama mahali mimi mwenyewe nafanyia kazi ati kona moja inapuja imeraruka inatoa ati saa zingine ikinyesha watu wanatembea na ndoo hapo ati kufagia pale. Kama mimi siwezi kupanga mahali mimi nafanyia kazi, nitapanga ya Wakenya? Siweza kwama hapo. So nikasema nirekebishe hiyo, wakanipigia kelele, ni sawa. Lakini juzi niliona wameanza kusema lakini si mbaya, ni mzuri. Sasa hiyo kanisa walikuwa wanapigia kelele iko hapa nyuma. Itamalizika hivi karibuni. Na ni chapel ya watu wanaofanya kazi hapa ndani. Hatuwezi kuwa na kanisa ya mabati State House. You know? Ni aibu. So, na sijauliza mtu pesa ya kujenga. Sijasema itajengwa na pesa ya serikali. Mimi nitajenga na marafiki zangu. Na kama kuna mtu atakuja hii State House na hataki kanisa, atakuja abomoe. There is no problem.
Blackie, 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 Blackie.
Check sound. Asante, asante, asante. Tusalimie kidogo.
Tunakupea kura, si tafadhali. Tunakupea kura. Fika salama.
Mungu amlinde basi.
Gachagua mwenyewe. Ashaingia ndani. Turudini sasa.
Vocal youth and elective positions. Na tutakimbizana nazo kama baiskeli za wizi. Okay? Leaders of tomorrow, leaders of tomorrow. Tomorrow is today. Ni wewe na hiyo kiti. Ikikataa 2032, ikikataa hivyo.
Mpaka ukalie hiyo kiti. Sawa? Si tuna ni hivi. Wewe ni youth na unavai. Jitume kuliko vile hao wezi wanajituma. Are we together?
Wase, mimi kulingana na vile mimi nimeona, kulingana na ujanja yangu ni Kasongo amejenga State House, ndio? Kama amejenga State House, hiyo ni kumaanisha ako ready kutoka kwa kiti kweli? Hebu jiuliza hata wewe maswali mingi. Kama mtu anatengeneza State House, wewe unaweza tengeneza place na unajua ukweli unafaa kutoka uende? Eh? Surely. Sasa mtu amejitengenezea boma, hiyo kumaanisha ati ni kukaa na kaa. Lakini hiyo swali ni ngumu banze, lakini mi nimejiuliza maswali mingi about that, about kutengeneza State House. Hiyo tu ndio nimejiuliza. Noma.